Mia imekamilika, Jamhuri ya Kiislamu imesimama, na sasa hivi sasa kuna muungano mpya wa nchi za Kiislamu ambazo ni Uturuki, Saudi Arabia, Qatar, Pakistani na Misri ambao wanatengeneza alliance mpya ya madhehebu ya Kisuni ili kujirejesha utawala wa Mungu kwa nguvu zote. Na Irani anawaalika, anasema sasa hivi ni wakati mwafaka, na hakuna mtu anatuelewa isipokuwa ni Myahudi.
Okay.
Marekani haelewi mchezo huu, Wayahudi wanaelewa kinachoendelea. Ndio maana wanasema hawa Waislamu wa madhehebu ya Shia na Waislamu wa madhehebu, mimi nitatembezea mkongoto, kwa sababu hawa wote wanakuja kusimika dola yao kubwa, ambayo dola hii ikisimama, ndoto ya Greater Israel itakuwa imekufa, ambavyo ni vita vya mwisho. Mtume akasema inaitwa Malhamatul Kubra, ambayo vitaamua nani atawala ulimwengu. Kwa hiyo tukiendelea katika mada ya jiwe,
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa tena na Sheikh Abubakar Kada tukiendelea kufanya kuhusiana na tawala za dunia, hasa kutoka kwenye kitabu cha Nabii Daniel, utawala wa jiwe. Tumeshafanya kutokana na tawala mbalimbali tangu mwanzo tukielezea kuhusiana na utawala wa mnyama, lakini sasa hivi tumefika kwenye utawala wa jiwe, jiwe ambalo lilikuja kupiga sanamu ya mnyama na likaijaza dunia nzima. Tumewaangalia sana watu kama wa Babiloni, tukawaangalia watu wa Yunani, tumewaangalia vile vile Wajemi, tumewaangalia Warumi. Sasa hivi sasa tupo katika tuseme tawala ambayo ilikuja kupiga utawala wa Kirumi na utawala wa Kirumi ukasambaratika. Mwalimu, karibu sana, wasalimie watazamaji, tuingie kwenye kipindi moja kwa moja.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tena kuweza kukutana katika kipindi hichi na tukiwa na lengo la kukumbushana mawili matatu ili na sisi tuweze kujifundisha.
Sawa sawa mwalimu.
Tunasema kwamba mada hii tunaizungumza kwa sababu ni mada ambayo inatukumbusha mambo muhimu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1:1 wanasema Yohana wa Zebedayo wakati anapata ndoto yake kwenye kisiwa cha Patmo, aliambiwa kwamba ni mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Hebu ungesoma hiyo kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1:1 kwanza.
Sawa sawa. Ufunuo wa Yohana 1:1 inasema, ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaoneshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana.
Kwa hiyo huu ni ufunuo. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni kitabu ambacho kinafunua siri za Mungu ambazo kule kwa nabii Danieli zilipigwa muhuri. Ukisoma Danieli 12 wanasema piga muhuri hicho kitabu mpaka siku za mwisho, kwa maana wengi wataenda huko na huko na maarifa yataongezeka.
Sawa sawa.
Kitabu cha Danieli sura 12, kwamba kitabu kile kilipigwa muhuri, lakini matukio yake mengi sana yanakuja kufunuliwa katika hizi nyakati za mwisho. Kwa hiyo kitabu cha Danieli na Ufunuo ni kama mapacha, kwa sababu vinataja matukio yale yale ya wanyama, na huko kwenye Ufunuo anapanua zaidi elimu watu waweze kujifundisha. Na tumeona kwamba hata katika habari za wanyama kitabu cha Ufunuo kimetaja wanyama wa aina nyingi tu.
Okay.
Na hata ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 na sura ya 11 anatajwa mnyama mwingine kutoka ardhini ambaye yeye huyu ni kwenye Qur'ani imemwita dabal ardhi.
Okay.
Mnyama wa ardhini.
Sawa.
Ambaye huyu sasa atajitokeza katika bara ambalo mwanzoni lilikuwa halina watu.
Okay.
Kwa sababu kibiblia ukitafsiri neno maji maana yake ni watu, ni makusanyiko ya watu. Lakini kimsingi nilikuwa namzungumzia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye amekuja kurejesha ufalme wa Mungu.
Okay.
Kama walivyofanya manabii waliopita, kwa sababu hata Suleimani na Daudi walikuja kuweka ufalme wa Mungu pale ndani ya Israeli.
Okay.
Lakini tunaona baada dola zao, baada ya kuondoka kwao, watoto wao walikuja kuvuruga ule utaratibu. Tulimuona hiyo
Mwalimu, labda kabla hatujaenda sana kuweka sawa, nyinyi kama Waislamu huwa mnapateje tuseme conclusion kwamba huu utawala unaozungumziwa hapa ni utawala wa Mtume Muhammad?
Yani sisi kifupi hatusemi utawala wa Mtume Muhammad.
Okay.
Tunasema utawala wa Mungu.
Okay.
Na kwa sababu kama Muhammad atakuwa yeye ndio utawala wake, basi atakuwa nabii wa uongo.
Okay.
Kwa sababu hapa ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu leo tuna mitume wengi huku mitaani wanajiita mitume na manabii.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku hawajatumwa na Mungu.
Kwa hiyo huu ni utawala wa Mungu, ndio maana nikasema tangia mwanzoni. Na ile kitabu cha Danieli kinasema Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme ambao hautoangamizwa milele. Sasa mimi challenge yangu inakuja hapo hapo kwamba hivi mtu kama Muhammad ambaye ameathiri ulimwengu kiasi kama hichi,
Ndio.
ushafahamu?
Ndio.
Kweli Biblia inaweza isimtaje kweli?
Inawezekana ametajwa.
Ehe, kwa sababu
Lakini sasa maarifa ya watu kujua kwamba hapa aliyetajwa ni Mtume Muhammad, kidogo nafikiri kwa Wakristo wengi watakuwa hawana hizo, ni kutoka kwa Waislamu zaidi ndio tunazipata hizo taarifa za kwamba Mtume Muhammad katajwa kwenye Biblia.
Kwa mfano ndugu zangu wa Sabato, kuna nani moja ilikuwa katika kitabu cha Ufunuo inasema malaika akamimina kitasa
Ndio.
ndani ya shimo la kuzimu, akatoka nzige.
Okay.
Wanaitwa nzige wa Abiso. Hawa nzige walikuwa na vichwa kama simba.
Okay.
Mungu akawaambia waende wakawaadhibu wanadamu miezi 42.
Okay.
Sasa Wasabato hutafsiri kwamba nzige hawa ni Waislamu. Elewa vizuri hapo walivyokuwa na chuki na fitna.
Okay.
Wanasema nzige hawa ni Waislamu kwa sababu nzige hawana kiongozi.
Okay.
Na Waislamu hawana uongozi. Kusema Waislamu hawana viongozi si kweli. Waislamu walikuwa na masultani wengi tu.
Okay.
Na kiongozi wa Waislamu ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika vitabu vya Kisabato mimi nimevisoma, walipotafsiri katika wale nzige waliotoka katika shimo la kuzimu wenye vichwa kama simba, wakaambiwa waende wakawaadhibu wanadamu miezi 42.
Ndiyo.
Wasabato wanatafsiri nao ni Waislamu,
Okay.
kwamba kuna wakati Waislamu wanatumika kuwaadhibu hawa nchi za Ulaya.
Sawa sawa.
Kwa sababu kwa mujibu wa tafsiri ya Wasabato ni kwamba wao wanavyoona, kwa sababu ndio maana Wasabato wao wanazungumzia nani tu watu wa Ulaya zaidi yani. Na sisi hatuhusiki sana.
Okay.
Ndio maana kuna kosa moja likubwa sana. Nimesoma vitabu vya Kisabato vingi, hata kwenye unabii wa Danieli.
Ndio.
Walipokuwa wanazungumzia harakati za ukombozi za ZANU PF kule Zimbabwe.
Ndio.
Walikuwa wanasema wale ZANU PF ni magaidi.
Okay.
Sijui umeelewa vizuri. Na hivyo vitabu vipo na Wasabato wanavyo na waje wakanushe hapa.
Okay. Walikuwa wanasema ZANU PF ni magaidi wakati ndio wenye nchi.
Ni magaidi. Vitabu vyao vya Wasabato wameandika hivyo. Mpaka wakizungumzia Mau Mau kule Kenya, wa Sabato kwenye vitabu vyao vya mwanzoni walikuwa wanawaita magaidi.
Okay. Maana wao walikuwa na mtazamo wa Kiulaya kwamba wao ndio wanatawala kule Ulaya, alafu wanawatazama wale ambao wapo huko Afrika ambao wanataka uhuru wao wanawaona ni magaidi.
Na ndio maana hizi dini hizi kuna kitu kingine cha zaidi, na ndio maana nilikupa ile historia ya yule balozi wa Papa alivyokuwa anaongea na Mwalimu Nyerere.
Ndio.
Anamwambia, kwa nini unapeleka jeshi Msumbiji kuwapiga Wakatoliki wenzako?
Okay.
Wakati ile nchi Wareno wamekabidhiwa na Papa.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wanakuja huko Afrika, wanaambiwa ile ni bara la watu bara la giza. Wao wamekuja kuleta nuru katika bara la Afrika.
Okay.
Kwa hiyo hata watu wa dini wenyewe sidhani kama walituchukulia sisi wa Afrika kwamba ni binadamu sawa sawa, kwa sababu ni kitendo cha kusikitisha leo kuona Wasabato leo walikuwa wanawaita wale wapigania uhuru wa Zimbabwe ni magaidi.
Okay.
Kwa sababu wanakiuka maslahi ya wazungu. Sasa uhalali wa dini hizi vile vile kuna utata, kwa sababu inavyoonyesha kwamba wenzetu hasa waliokuja huku Afrika ya Mashariki kututawala walitumia dini kama fimbo.
Okay.
Na hata hawa wamishonari waliokuja kutawala huku tunaweza kuona wakati mwingine walikuwa wana agenda zao, kwa sababu hata mimi nimesoma kitabu kinaitwa Mkwawa wa Uhehe.
Ndio.
Kinaitwa Mkwawa wa Uhehe, kimeandikwa na Mtanzania fulani, anamzungumzia Mkwawa wa historia yake.
Ndio.
Karne ya 18 hiyo.
Ndio.
Wakati Wajerumani wanatawala hapa pwani ya Afrika Mashariki, Ikulu pale Magogoni. Mwaka 1802 au 1805.
Okay. Okay.
Sasa akikamatwa chifu mfano wa Kiafrika, akitaka kunyongwa, yule kasisi anambatiza kwanza ndio anyongwe.
Ndio. Okay.
Sijui umeelewa vizuri. Sikumkemea kwamba wewe ni dhuluma usiwanyonge hao binadamu wa Afrika, walikuwa hawafanyi hivyo. Ukitaka kunyongwa wanakubatiza. Na ndio maana hata kusoma historia ya wale machifu wa Majimaji wengine walitakiwa wabatizwe kwanza kabla ya kunyongwa.
Afe akiwa Mkristo.
Afe akiwa Mkristo. Lakini kwa nini wasingewatetea jamani, muache kwa nani binadamu kama sisi? Hawakulifanya hilo.
Okay.
Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hizi dini hizi kwa mrengo huo ambao umekuja huku kuna agenda nyingine. Nilikuwa nakupa hicho kisa.
Ndio.
Nilikuwa nakupa hicho kisa kwamba yule gavana wa Kijerumani amekaa na msaidizi wake wa kazi, mpambe tuseme, kwa lugha ya sasa wangesema ni chawa wake.
Ndio.
Sasa amekaa kasisi pale pembeni. Yaani ilipokuwa gavana na tawala na kiongozi wa kanisa yuko pembeni. Ni kama wamishonari na wakoloni wa Kijerumani na Kiingereza walikuwa lengo lao ni moja.
Okay.
Sasa yule gavana akawa anampa maelekezo yule msaidizi wake ya kufanya.
Ndio.
Lakini alikuwa anamtuma mletee mwanamke.
Okay.
Sasa anataka kutumia lugha sasa ili yule kasisi asijue.
Okay.
Sasa akawa anamwambia, hicho kitabu kipo ukikitafuta utakipata, kinaitwa Mkoa wa Uhehe. Anamwambia yule msaidizi wake, leo usiniletee baibui nyeusi kama ile ya jana.
Okay.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Anaambia usiniletee baibui nyeusi kama ile ya jana. Sasa yule kasisi pengine anajua huyu pengine anataka aletewe vazi tu.
Ndio.
Lakini kumbe yule alipokuwa anasema usiniletee baibui nyeusi kama ile ya jana, alikuwa anamaanisha mwanamke, usiniletee mwanamke mweusi kama ule wa jana.
Okay.
Alikuwa anataka mwanamke mweupe mweupe, mashallah, leo aletewe mwanamke mweupe mweupe. Gavana wa Kijerumani huyo. Mwaka 1800 na kitu hapa Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Kwamba viongozi wa dini hasa wa Kristo walikuja hapa Afrika na sidhani kama walikuwa wanatuhurumia sisi watu weusi.
Ndio.
Na ndio maana pale Zanzibar kwenye kanisa la Mkunazini, kwenye kanisa la Kianglikana kulikuwa kuna maandishi yaliyoandikwa kwa shaba kwamba Ukristo umekuja Afrika kutawala watu. Baadaye waliondoa yale maandishi kwenye kanisa la Mkunazini.
Okay.
Na hadithi ni ile ile tu ya propaganda na ya kusikitisha kwamba inavyoonyesha hata kwenye mambo masuala ya biashara za utumwa, Waarabu wanaangushwa jumba bovu, lakini historia inaonyesha kwamba hata wale ambao walikuwa wananunua watumwa meli za wazungu zilikuwepo pale ambazo zinanunua watumwa. Waarabu walikuwa ni madalali
Okay.
na machifu wetu wa Kiafrika walikuwa wanashiriki kuwakamata watumwa, maana ndio walikuwa na mamlaka. Waarabu hawakuwa na nguvu kipindi hicho. Upande wa bara kulikuwa kuna wafalme wakina Mkwawa, wakina Kimweri, wakina Isike. Waarabu wasingeenda kukamata watu, wale walikuwa na majeshi bila kushirikiana na wale machifu wetu wenyewe.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wanakamatwa watu wanapelekwa pale Zanzibar kwenye kanisa la Mkunazini, mpaka vile vizimba vya kuuzia watu viko pale. Na hilo limefanyika mpaka yule askofu wa Canterbury wa Uingereza kaomba msamaha, hata miaka 3 iliyopita kaja pale Zanzibar kaomba msamaha kwa kufanya biashara ya utumwa kwenye kanisa la Mkunazini pale Zanzibar.
Okay.
Kwa hiyo tunasema kwamba hatusemi kwamba Waarabu hawakushiriki. Kwa hiyo Waarabu walishiriki, Wazungu walishiriki na Waafrika wenyewe walishiriki kuwauza Waafrika wenzao
Okay.
kupata watu. Kwa hiyo nimeleta mfano huo kwa sababu gani? Hizi dini hasa huu Katoliki na Uanglikana, maana ndio Waingereza wengi walikuwa ni Waanglikana walipokuja huku, na Wakatoliki walikuwa ni mapacha ambao walishirikiana katika kuja huku Afrika kufanya majambo haya ambayo yenyewe haya yalituathiri sisi wa Afrika kwa njia moja au nyingine. Sasa niseme, nilikuwa nazungumzia swala la dini na utawala.
Ndio.
Tumesema kwamba Mtume Muhammad ni sehemu ya ufalme wa Mungu kama ulivyonihoji hapo sasa hivi.
Ndio.
Na sio yeye peke yake, nimesema tangia manabii wote, kwa sababu wengine unajua watu wengine walikuwa wanasikilizia tu.
Okay.
Kwamba mimi ningezungumzia Uislamu Muhammad tu, hapana. Tumesema ufalme wa Mungu ni manabii wote kuanzia Adamu. Isipokuwa tunasema kwamba, nimesema na nasema tena kwamba isipokuwa kuna kipindi watu wa dini walikuwa wanashindwa
Okay.
na hizi tawala za ulimwengu, na hiyo ni kanuni ya Mungu, kwa sababu hata Yohana kachinjwa.
Ndio.
Kwani Mungu alishindwa kumnusuru Yohana Mbatizaji? Lakini amechinjwa. Mtu anafanya birthday yake, mkewe anataka kichwa cha Yohana, Yohana akakatwa kichwa na Mungu anaona pale. Zakaria vile vile aliuawa patakatifu pa Mungu, Biblia inasema.
Okay.
Walimuua Zakaria kwenye nyumba ya Mungu. Sasa wakati fulani watu wa Mungu wanapigwa, lakini Biblia inasema katika kitabu cha Danieli kwamba Mungu wa mbinguni atasimamisha utawala ambao hautaangamizwa. Nini maana ya kuangamizwa? Ni kwamba hautakuwepo kabisa. Ndio maana ya kuangamizwa.
Okay.
Kwa maana hiyo sasa Uislamu hautoshindwa. Ehe, na sio Uislamu peke yake, hata hizi dini zingine, Ukristo na Uyahudi zitakuwepo mpaka kiama kitafika.
Okay.
Kwa sababu hizi dini ndio dini ambazo zenyewe ni mpinzani wa Uislamu.
Okay.
Ni kama vyama vingi Mungu ameziacha kama opposition.
Okay.
Kwa sababu wewe ukiwa chama tawala peke yako, wapinzani hawapo, huwezi kujikosoa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Uislamu upo, Uyahudi upo, na ndio dini tatu hizi ambazo duniani zinaweza angalau zikasimama zikashindana na zinazungumzia kitu, manabii wale wale, mitume wale wale, vitabu vile vile, hizi dini tatu.
Okay.
Tofauti na Wahindu ambao wanaabudu ng'ombe, hata huku sisi hatujadiliani nao sana, kwa sababu kwanza imani yao na sisi ni tofauti.
Okay.
Japokuwa katika dini ya Kihindu wao wanazungumzia Mungu uwana wa Mungu unazungumzwa. Na hicho kitabu nacho siku nyingine kija nitakuja nitakusomea kitabu cha Kihindu, wanazungumzia Mungu, Mungu Mwana, Mungu Baba, wanazungumza katika dini ya Kihinduism.
Okay.
Na wanazungumzia Trinity, Utatu Mtakatifu. Kwamba kuna Mungu Brahman kama nafsi kuu, alafu kuna Vishnu, alafu kuna Shiva, Utatu Mtakatifu.
Okay.
Na hao watatu sio watatu, ni mmoja ambaye amejidhihirisha katika nafsi tatu tofauti. Wanazungumza Wahindu hivyo.
Mpaka Wahindu wana hayo mambo kumbe ya utatu.
Wanazungumzia utatu, lakini si watatu bali ni mmoja yule yule. Amejidhihirisha katika sura nyingi. Ndio maana Wahindu unajua kwa nini Wahindu hawali ng'ombe na nyoka?
Hapana.
Kuna kitu ambacho wanazungumzia kinaitwa nirvana. Nirvana maana yake au kama.
Ndio.
Kama ni kanuni yenye kujirudia.
Okay.
Yaani mtu anaweza kafa hapa Tanzania akazaliwa Kenya, akafa Kenya akazaliwa Uganda, lakini matendo aliyofanya katika wakati anaishi mara ya kwanza atayafanya yale yale.
Okay.
Kama aliuliwa mara ya kwanza atakuja kuuliwa vile vile. Kwa hiyo hata miungu yao wakati mwingine huvaa maumbile ya wanyama.
Okay.
Ukamwona ni ng'ombe lakini kumbe sio ng'ombe, ni Mungu amekuja katika umbile la ng'ombe. Kwa hiyo hata ukisema Wahindi wanaabudu ng'ombe, Wahindi hawaabudu ng'ombe physically kama unavyofikiria wewe.
Okay.
Kwa hiyo wao wanaamini Brahman anavaa mwili wa ng'ombe au mwili wa nyoka.
Sawa.
Kwa hiyo ukimuona yule ng'ombe, yule sio ng'ombe yule.
Okay.
Mungu yuko ndani yake, ndio anafundisha hivyo.
Okay.
Kama vile Wakristo wanavyofundisha Yesu alikuwa na mwili, lakini Yesu alikuwa na uungu ndani yake.
Sawa sawa.
Alikuja watu wakamwona ni mwanadamu, lakini kumbe yeye hakuwa mwanadamu, bali alivaa huu utukufu akajinyenyekesha mpaka mauti, naam, mauti ya msalaba, Biblia inasema. Lakini Mungu alimtukuza mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina. Wanazungumza hivyo. Kwa hiyo itikadi hizi, sijui Mungu kuvaa mwili kuja duniani, Shekhe Uhindu unazungumza hivyo hivyo.
Okay.
Hata Budha amezaliwa katika maumbile mengi, lakini umbile lake la mwisho ndio hilo amezaliwa katika bustani ya Lumbini. Amezaliwa, mamake kamzaa akiwa anatembea katika bustani, akazaliwa, anasema wakati anazaliwa na mamake alitoka katika sehemu za uzazi za mamake, akawa anatembea siku hiyo hiyo.
Okay.
Na akapiga ukelele mkubwa sana. Alivyopiga ukelele wakaja wanawake
Okay.
warembo katika bustani ya Lumbini ile, wakawa wanamhudumia Budha. Kwa hiyo anasema kwamba Budha akawa amefikia nirvana. Yaani nirvana maana yake ni hali ambayo ukifikia uzaliwi tena. Ambayo ili ufikie hali hiyo kuna mambo lazima uache. Uache mambo ya hanasa, uache kula nyama, ujizuie na zinaa, sijui uache kunywa pombe. Baadaye baada ya kuzaliwa sana, kutanga katika maumbile mengi yanaitwa kama na samsara, baadaye tena wewe uzaliwi. Unafikia hali inaitwa nirvana. Nirvana ni hali ambayo sisi tunasema labda mtu akifa anakwenda peponi.
Ndio.
Yaani unafikia kitu ambacho wewe ni cha juu kabisa, hapo tena uzaliwi tena. Kwa hiyo hizi dini watu wanatakiwa wazielewe vizuri sana. Kitabu cha Uhindu Bhagavad Gita mimi ninacho hapa.
Okay.
Tafsiri ya Kiswahili nacho, nitakusomea siku nyingine ukija hapa uone unazungumzia wana wa Mungu, jinsi miungu inavyovaa miili ya kibinadamu. Tukimaliza mada hii ya jiwe nitakuja kuizungumzia hapa. Kwa hiyo tunapozungumzia ufalme wa Mungu tumesema si swala la Muhammad peke yake, ni swala hili la Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tumesema kwamba nilizungumza mada iliyopita kwamba Mungu amesema Kwamba katika Uislamu kila baada ya miaka 100 analeta watu kuja kuhuisha dini. Kwa wale wenye kuandika hadithi, nitawapa hadithi wakakopi. Hadithi ni mashuhuri. Hadithi hiyo katika Sunani ya Ibu Daudi, hadithi namba 4291. Ndio hadithi ipo, na mpokozi wa hadithi anaitwa Abu Huraira anasema, nitawasomea hadithi, inasema inna Allaha, inasema hakika ya Mwenyezi Mungu, ya baathu, hupeleka lihadhihi lumma, katika umma huu, ala ra'sin kulli miati sana, anapeleka kiongozi kila baada ya miaka 100.
Okay.
Man yujaddidu laha diniha, kiongozi huyu anakuja kuhuisha dini kila baada ya miaka 100. Mungu anamtuma mtu, ima awe mwanazuoni au awe ni khalifa.
Okay.
Kiongozi. Na wanazuoni wengine wakawa wanazungumza miongoni mwa watu ambao walikuja kufanya mujadidi, maana yake ni kurudisha watu kwenye Qur'an na Sunna, kuondoa bidaa na upotevu uliopindukia, kuhuisha elimu ya dini iliyosahaulika, kutetea akida na sheria na dini ya Kiislamu. Kwa hiyo baadhi ya wanavyuoni wamesema miongoni mwa hao watu ambao walitumwa kuja kuhuisha dini, karne ya kwanza kuna mtu anaitwa Omar ibn Abdul Aziz. Huyu alikuwa ni utawala wa Umayyad dynasty au utawala wa Bani Umayya. Shafahamu, alizaliwa karne ya kwanza huyu, baada ya kuondoka wale makhulafa rashiduna wale wanne, huyu ndio kiongozi mkubwa sana ambao Waislamu wanamuita kama ni khalifa wa tano.
Okay.
Alikuja kuhuisha dini. Huyu bwana alipopewa utawala alikuwa katika msikiti wa Madina. Alivyotangazwa huyu bwana alikuwa ni ana uwezo mkubwa sana, tajiri, ana pesa, lakini alivyochaguliwa tu akawa ni mwadilifu sana. Alitawala miaka mitatu.
Okay.
Alitawala miaka mitatu tu. Baada ya miaka mitatu Wayahudi wakamuua kwa sumu. Sio, unaelewa watu Wayahudi walivyokuwa watu wazuri.
Okay.
Kwa hiyo Wayahudi walimuua kwa sumu baada ya utawala wa miaka mitatu. Na wanasema baada ya utawala wake wa miaka mitatu huyu bwana alikuwa anatafutwa maskini katika dola ya Kiislamu, maskini akawa anakosekana.
Okay.
Alivyokuwa mwadilifu huyu bwana. Yaani katika dola ya Kiislamu walitafutwa mtu maskini akakosekana. Yaani anatafuta mtu kupewa sadaka, mtu hakuna. Mpaka akasema jamani, sasa vijana wote ambao hawajaoa waozeshe wake.
Okay.
Kila mtu ana uwezo. Alipokuwa mwadilifu huyu mwamba huyu Omar bin Abdul Aziz. Alitawala miaka mitatu tu. Wayahudi kama kawaida yao wakamtilia sumu wakamuua. Ikawa ina lillahi. Kwa hiyo alikuwa ni mwamba mwadilifu sana huyu, alikuwa anaitwa Omar bin Abdul Aziz. Na kuna mtu mwingine vile vile Imam Shafi.
Okay.
Ni mwanasheria mkubwa sana katika umati Muhammad. Yeye alizaliwa mwaka wa 150, alizaliwa huko ukanda wa Gaza. Baadaye tena akawa mwanazuoni mkubwa sana. Lakini pia naye aliuawa na watu vile vile. Alifia Misri. Kaburi lake liko Misri, na ndio yeye madhehebu yake mpaka huko Afrika Mashariki hapo. Ni mwanazuoni mkubwa. Kuna mtu mwingine anaitwa Abu Hamid al-Imam Ghazali, huyu alikuwa ni msomi mkubwa, alikuwa Muirani huyu bwana. Alikuwa Mwajemi, Persian, Muirani. Alisoma sana huyu mwamba. Alikaa kwenye msikiti miaka 15 anafanya research.
Okay.
Na alikwenda mpaka Ulaya huyu bwana. Alijifundisha masomo ya falsafa, akawa mwanazuoni mkubwa sana. Alikwenda mpaka Ulaya, akashindana na wazungu kwa falsafa na akawashinda. Na inasemekana wazungu walimuua baadaye. Anaitwa Imam Ghazali.
Yeah.
Kuna baadhi ya vitabu vyake watu wengine mnasibisha navyo, sijui kama ni vya kwake kweli. Kuna kitabu kinaitwa Imam Ghazali kipo. Hichi kitabu ukiwa na copy original kinauzwa bilioni 1 sasa hivi kama bei yake.
Oh.
1 billion copy yake alichoandika huyu bwana.
Okay.
Hicho kitabu hatari. Nikiwa nacho mimi sasa hivi tajiri.
Okay.
Havipo. Kuna baadhi ya wazee wanavyo. Nafikiri Waislamu wananielewa ninachoongea. Zanzibar kuna baadhi ya mashehe wanavyo, ukienda kwa Kilwa kuna baadhi ya watu wanao, na baadhi ya wazee wengine wakifa huwa wanavifukia hivi vitabu.
Okay, vina asili kubwa.
Hivi vitabu ni hatari. Sitasema leo, lakini vitabu hivi vinatisha. Vinatisha sana hivi vitabu. Siongei sana zaidi ya hilo, nitaishia hapo kwa leo kwanza. Ila baadaye nitazungumza. Huyu ni Ghazali, alikuwa mwanazuoni mkubwa sana. Ameandika vitabu vingi, ni mwanazuoni. Kwa hiyo Mungu Yeye huleta watu wa kuhuisha dini kila baada ya miaka 100. Kwa hiyo sasa nikasema kwamba Mtume sasa hivi Uislamu unakuja kufufuliwa tena. Na ushafufuka.
Sawa sawa.
Na nikwambieni ukweli, muelewe vizuri kwamba vita hivi ambavyo Marekani amevianzisha kimakosa, gharama yake itakuwa ni kubwa sana. Na mimi nina imani kwamba hata wazungu wenyewe, unajua wanasema ukiishi na ukila na kipofu usimguse mkono.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Yaani Uislamu unakuwa dini ngumu sana kwa sababu ya itikadi yake ilivyo. Na ndio maana ukidili na Waislamu unatakiwa utumie hekima. Kwa sababu kwanza wakipata sehemu, kuna baadhi ya watu walikuwa wanazungumza maneno la watu wakawa wanaona kama wana udini au wanakosoa, lakini wanazungumza ukweli.
Sawa sawa. Okay.
William Lukuvi alisema hao Waislamu mkiwaacha kama kule Zanzibar wakawa na dola yao kutakuwa na matatizo.
Okay.
Hakuongea kwa nia mbaya. Watu wengine wanamtafsiri vibaya tu, lakini yeye hakuongea kwa nia mbaya. Lukuvi alikuwa anamaanisha hivi, na mimi nakutafsiria ni muelewe, kwamba Waislamu wakikaa sehemu alafu wakasoma wakawa na dola yao wakaunda na jeshi, kuwatawala ni ngumu sana.
Ndio. Okay.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Yaani mfano wake ni hivi ili unielewe vizuri. Umeona ile IRGC, lile jeshi la Irani lile.
Ndio. Ndio.
Lile jeshi haliwezi kushindwa na mtu yoyote
Okay.
duniani. Mimi nakwambia ukweli. Na kitu ambacho Marekani walifanya makosa ni hicho.
Okay.
Yaani baada ya Irani ilifanya mapinduzi tu mwaka 79, walitakiwa waivamie kijeshi, wafute ule utawala mapema kabisa kabla hawajajipanga. Na ndio maana wazungu hawakosei, wakiona nchi yoyote inajipanga Kiislamu wanaishambulia haraka sana.
Okay.
Na ndio maana uliona kule Misri wakati wa Mohamed al-Mursi alivyoanza kuunda dola ya Kiislamu ya Misri, walimuwahi wakamtoa madarakani na akanyongwa, japokuwa alichaguliwa kwa njia ya kura.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Na Marekani walisema hawatakubali utawala mwingine wa Mayatola utokee katika nchi ya Misri, wakamuondoa.
Okay.
Sasa hawafanyi kwa bahati mbaya, wanajua. Na wakasema hatutaki utawala mwingine wa Mayatola utokee Misri, wakazuia ule utawala wakaangusha.
Okay.
Sasa wale wa Irani walivyotawala pale Marekani, na mimi nafikiri Marekani alikuwa na uwezo wa kuivamia Irani mwaka 79 na akaisambaratisha,
Okay.
lakini ilikuwa ni mpango wa Mungu. Hebu fikiria ndugu simulizi, Ayatollah Khomeini unajua alikuwa anaishi Ufaransa kabla ya kuja kupindua na serikali Tehran.
Okay. Okay.
Na imetokea vipi? Kwa sababu ule Shah yule Pahlavi yule ambaye alikuwa anatawala pale Irani alikuwa ni kibaraka wa Uingereza na Marekani.
Ndio.
Lakini Mfaransa ni kama unajua mpaka leo Mfaransa na Marekani wakati mwingine wanapingana.
Okay.
Na Mwingereza huwa hawaelewani. Kuna baadhi ya nyakati, na hata kipindi Uingereza wakati wa Marekani wanapigana vita na Uingereza mwaka 1700, Ufaransa alisaidiwa Marekani wakamshinda Mwingereza, Mwingereza akaondoka pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna wakati kuna vita vya kimaslahi baina ya wazungu wenyewe kwa wenyewe.
Okay.
Kwa hiyo Wafaransa walimhifadhi Imamu Khomeini kwa lengo kwamba yule mfalme Pahlavi akiondoka, yule Khomeini akija pale, Wafaransa wapate maslahi katika nchi ya Iran.
Sawa sawa.
Na Wafaransa ndio watu pekee, ni nchi pekee ambayo Wairani wanapa mikataba mingi tu ya kuchimba mafuta na pale, lakini Wafaransa wenyewe wanakataa, wao wenyewe ndio wanakataa. Kwa sababu wanajua kabisa Wafaransa walimsupport Imamu Khomeini wakati anaishi Ufaransa mpaka anarudi pale na Irani baada ya mapinduzi, na hisi pengine alipanda Air France.
Okay.
Sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Kwa maana hiyo sasa ninachokiongea ni kwamba wazungu wenyewe wanajua kwamba Waislamu wakikaa sehemu wakiunda jeshi, itikadi ya Kiislamu ni kwamba akifa wakati anapigania Uislamu anakwenda peponi. Sasa lile jeshi la Irani, ile IRGC, ni jeshi la kidini, jeshi ambalo limeaminishwa kabisa kwa itikadi ya Kiislamu kwamba wakifa wale wanakwenda peponi.
Sawa sawa. Okay.
Na ndio maana labda nikwambie kitu kimoja. Hivi unafikiri hata yule Khamenei alivyouawa, unafikiri ameuawa kwa sababu gani? Walikuwa wanaweza kumficha kwenye mahandaki na asishambuliwe na Israeli. Lakini kwa msimamo wake ule wa dini, Mimi siwezi kujificha kwenye maandaki wakati wananchi wengine wanashambuliwa wanakufa. Mimi nani?
Okay.
Akakaa ofisini kwake mpaka akashambuliwa. Na walimwambia kabisa mzee ondoka, lakini hakutaka. Mimi ni nani? Na ndio maana umeona tofauti na Israeli. Yaani wa Irani sasa hivi kuna vita, lakini kwenye maandamano wale viongozi wanaenda kwenye maandamano. Ni watu wa ajabu. Hawaogopi.
Okay.
Kwa sababu wao wanaamini kwamba wakifa wanakwenda peponi. Kama unakumbuka hata ile siku Marekani aliposema kwamba anaenda kuvunja ustaarabu wa Irani.
Ndio.
Kuvunja madaraja na kwenda kuvunja maeneo yote ya Teherani. Walifanya nini? Wananchi walienda pale wakakaa, wanawake na watoto pale kwenye yale madaraja. Wangekuwa wazungu wangekubali?
Hapana.
Mwanamke wa kizungu na kijana wa kizungu ambaye anataka kula bata aende akafe?
Hapana.
Inamaanisha nini? Kwamba wale itikadi ya lile jeshi kwamba wao wakifa wanatamani kufa, na ndio maana kuna siri moja kubwa sana. Wairani wakifa watu wanataja majina hata kama wamekufa 100.
Okay.
Wanataka wale watangazwe kwamba wale ni mashahidi. Wamekufa wanakwenda peponi, hawafichi kifo. Kwa sababu wao wanaamini kufa kwao, mtu akiuawa katika njia ya jihadi, anapigania Uislamu, anakwenda peponi moja kwa moja. Kwa hiyo ndio kifo ambacho wanakitaka wao wafe, wanapigania Uislamu.
Okay.
Sasa jeshi kama lile la Irani ambalo tayari lenyewe IRGC lishaandikisha watu milioni 20, wengine kutoka Hezbollah, wengine kutoka Houthi, wengine kutoka Iraki, zaidi ya watu milioni 20 ambao wako tayari kufa waende peponi. Je, Marekani yuko tayari kupeleka jeshi lake pale ambalo lina mwisho wa siku lazima aingie Irani aingize askari wa miguu? Na sasa hivi vita ilivyobadilika ni kwamba ukiingiza askari wa miguu wale wana drone, na Irani maeneo yake mengi ni kama majangwa. Kwa hiyo ukiwaingiza askari na mavifaru wanatuma drone tu zinawashambulia.
Okay.
Na ulimuona yule Dani, yule balozi wa Israel Umoja wa Mataifa alikuwa anasema kuna drone sasa hivi zina kilo 2 ambazo Irani wamezitengeneza, zinabebesha mabomu, zinatumia akili mnemba. Kwa hiyo zikimuona askari zinamfuata, zinamshambulia.
Okay.
Hizo drone pengine hata shilingi 10,000 hazifiki. Wanazitengeneza. Sasa vita kama hii ndugu yangu ni ngumu, ndio maana tukasema kwamba ndio kitu ambacho Marekani walikosea. Kwa hata Netanyahu anapomlazimisha Marekani aende vitani, aingia vitani sasa hivi Marekani hawezi, kwa sababu Marekani sawa anaweza akaenda pale akashambulia, pengine akashinda akateka, lakini wanaweza kufa zaidi ya askari milioni 3.
Sawa sawa.
Kitu ambacho itakuwa ni vita ngumu sana, Marekani hawezi kukubali kitu kama hicho. Ndio maana Trump anarejea mezani. Sasa mimi nilikuwa nasema hivi, nilikuwa nataka leo nitoe ile hadithi ambayo ilikuwa inazungumza kutekwa kwa mji wa Constantinople.
Sawa sawa.
Maana watu wengine wanataka reference.
Ndio.
Ehe, watu wengine wanataka hadithi. Hadithi hii imepokelewa na sahaba anaitwa Abdillahi ibn Amr. Ndio amepokea hadithi hii. Inasema an Abdullah ibn Amri qal, anasema huyo sahaba anasema bainama nahnu haula Rasulullah, walikuwa wamekaa pembeni mwa mtume wa Mwenyezi Mungu, naktubu, Walikuwa wanaandika.
Okay.
Anasema idh suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kisha wakati wamekaa katika hicho kikao, wao wenyewe walikuwa wanaandika hapo, akaulizwa mtume. Maana mtume alikuwa anazungumzia kuhusu kutekwa kwa Roma ya Mashariki, Constantinople.
Okay.
Wakamuuliza wale maswahaba, ayu madinatain tuftahu awala, ni ipi kati ya miji hiyo miwili unayozungumzia mtume, kati ya Roma ya Kilatini ya Magharibi au Constantinople?
Ndio.
Unaozungumza kwamba utatekwa kwanza? Mtume akasema Konstantinia ndio mji utakaotekwa. Lakini wenyewe walimuuliza Konstantinia Amrumia, utaanza kutekwa mji wa Konstantinia au mji wa Roma?
Okay.
Mtume akasema fakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema mtume Madinatu Hirkal, utatekwa mji wa Hirkal.
Okay.
Huyu Hirkal alikuwa nani? Alikuwa ni kiongozi wa dola ya Byzantine wakati Muhammad yuko hai.
Sijui umeelewa vizuri.
Ndiyo.
Huyu Hirikal alikuwa ni kiongozi wa dola ya Kiroma wakati mtume anatawala, alikuwa anaitwa Hirikal. Na makao yake makuu alikuwa ni hapo Constantinople. Sasa nilikuwa nataka nikupe hadithi moja hapa.
Ndiyo.
Katika Sahih Bukhari. Kisa hichi kimetajwa kipindi hichi wakati mtume yuko Maka, ndio kashaondoka pale, nafikiri kitu hicho, kitu kama hicho, kaenda Madina zake. Abu Sufiani alikuwa mfanyabiashara. Unamjua Abu Sufiani? Abu Sufiani ni baba yake Muawiya.
Okay.
Ambaye huyu ndio alianzisha dola ya Banu Umayya, ile Umayyad dynasty.
Okay.
Ndio huyu Abu Sufyan. Na huyu ndio alikuwa mpinzani mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad.
Okay.
Yaani wakati mtume anapambana na watu wa Maka, huyu ndio alikuwa kiongozi. Mpaka mtume anakwenda kuteka Maka, mtume aliingia usiku na askari 10,000. Wakapiga hema. Unajua Maka ina milima.
Ndio.
Sasa usiku wakawa wameasha mioto ile.
Okay.
Sasa ukiwa Maka unaona watu wale pembezoni mwa ile milima, usiku mioto mingi, watu 10,000 wote, kila mtu kawasha moto. Wakaona Muhammad ana jeshi kubwa sana. Mtume akamtuma baba yake mdogo anaitwa Al-Abbas, akaenda kwa Abu Sufyan. Akamwambia, sikiza, tumekuja hapa Maka tunaiteka.
Okay.
Ila wewe kabla Maka kutekwa silimu. Kwa sababu wewe ulikuwa mpinzani wa Uislamu. Kwa hiyo usiposilimu wakiteka Maka watakuua.
Sawa sawa.
Ah bwana, mimi siwezi kusilimu mpaka nimuone Muhammad mwenyewe. Wakamwambia twende. Akachukua ngamia yake na farasi yake wakaenda wakamkuta mtume kwenye hema.
Ndiyo.
Mtume akaongea akasema, mtume akasema mimi kesho nakuja kuteka Maka. Akamwambia Bilali atoe ampe nani maelekezo. Huyo Bilali ambaye alikuwa ni msaidizi wa mtume.
Ndiyo.
Yule Mwafrika yule muadhini wake, ndio alikuwa msemaji wake wa mtume. Akamwambia Bilali nikawatangazie watu kwamba mtu yeyote atakaye kuwepo kwenye nyumba ya Abu Sufyan au akiingia katika msikiti wa Maka atakuwa katika amani.
Sawa sawa.
Lakini atakayebaki nje atashughulikiwa. Kipindi hicho Khalid ibn Walid kashasilimu, yule kamanda wa mtume. Na mtume akampa, akaunda kikosi maalum cha kuwashughulikia wale vijana wasiosikia ambao hawataki kusalimu amri.
Okay.
Akaunda kikosi chake, akaenda akawa anazunguka akikuta watu wanatembea vijana wanapanga, anawaambia jisalimisheni. Wakikataa anawachinja.
Okay.
Japo mtume alimwambia awapige tu awasalimishe, lakini huyo Khalid alikuwa hana masiara. Alikutana na kikundi cha kwanza akamwambia jisalimisheni, wakagoma, akafyeka wote vichwa.
Okay.
Mtume akasema Khalid, usifanye hivyo. Usifanye. Wewe wadhibiti tu wasalimu amri. Sasa Abu Sufyan akamwambia kuwa Muislamu. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, akaishia hapo hapo. Nashuhudia kwamba hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwake isipokuwa Mungu mmoja.
Okay.
Akakataa kumkiri Muhammad kwamba ni mtume.
Sawa sawa.
Al-Abbas akamwambia usipokiri Muhammad mtume unauawa. Kwa sababu huyu alikuwa ni kiongozi wa makafiri, lakini kadhalika ameua Waislamu wengi.
Okay.
Baadaye tena unajua mtu mkubwa tena alivyoraiwa akamwambia bwana usipokubali kusarenda, na alivyoona lile jeshi la Kiislamu askari 10,000 wamevaa nguo za kijani.
Ndiyo.
Abu Sufyan akasema kwa kweli leo ufalme wa ndugu yangu umekuwa mkubwa, yani wa Muhammad.
Okay.
Akatoa shahada akasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasul, akasilimu akawa Muislamu. Maka ikatekwa.
Sawa sawa.
Maka ikatekwa na askari 10,000, na ndani ya Maka ilivyotekwa Mtume ndo akafanya kazi ya kusafisha mji wa Maka na kutoa masanamu yote katika Al-Kaaba.
Okay.
Zaidi ya masanamu 360. Huku anasoma ile wakul jahal haq wa zahaqa al-batil innal batila kana zauka, akawa anatoa masanamu anayavunja anayatupa, akasafisha msikiti wa Maka mpaka leo kaingia katika mikono ya Waislamu. Sasa huyu Abu Sufiani ndio mtu ambaye yeye alikuwa ni mfanyabiashara.
Ndio.
Sasa wakati ana kipindi hicho hajawa Muislamu, anafanya biashara zake. Kipindi hicho tena Wairani na Wabizantini wanapigana vibaya sana. Vita vinaendelea vijaisha.
Okay.
Wairani wabishi. Kwa hiyo ilipigana vita nyingine kati ya Hirikal na Wairani. Baadaye tena Warumi wakashinda. Wakawakunguta Wairani, Warumi wakashinda, yani wazungu. Sasa Mtume baada ya kufanya mkataba wa amani baina ya watu wa Maka na yeye mwenyewe, akaanza kupeleka barua kwa wafalme, akiwaandikia wafalme wakubali Uislamu.
Na mmoja wa watu ambao walipelekwa barua ni huyu Hirkal ambaye ni mtawala wa Byzantine Empire. Lakini kipindi hicho kwa sababu yeye alikuwa ni Mkristo, baada akashapigana vita na Wairani kule, akaja Yerusalemu kufanya ibada zake za kuhiji pale Yerusalemu. Kwa hiyo Waislamu walipopata taarifa kwa pale Yerusalemu, wakaja na barua ya mtume wakamkuta pale Yerusalemu. Sasa wakati yule swahaba ametumwa pale kuleta ule ujumbe, yule Hirkal sasa na yeye akawa anatafuta habari za Muhammad. Akaambiwa Abu Sufiani yuko katika ule mji, akamwita Abu Sufiani ambaye ni kiongozi wa upinzani wa Maka. Mtume akamwita akiwa na wenzake. Ni mzungu huyu mtawala wa Byzantine, na ni mtu ambaye ni mtawala ambaye ana akili nyingi, mfalme si mtu wa kawaida. Sasa alivyokuja pale akamweka Abu Sufiani mbele, wale wapambe wake wengine wafanya biashara wa Kikureishi akaweka nyuma, na akamwambia ukiongea uongo na kuchinja, sema ukweli, na kama utaongea uongo au walioko nyuma yako watarekebisha.
Okay.
Basi akaenda pale, walivyokaa mazungumzo yalikuwa hivi. Hirkal akawa anamuuliza, akamwambia, Hirkal akaanza kusema, akamuuliza nasaba yake ikoje kwenu? Akamuuliza yule nani Abu Sufyan, yani kuhusu Muhammad, nasaba yake ikoje? Abu Sufyan akasema ni mwenye nasaba bora miongoni mwetu. Yaani Muhammad anatoka kwenye ukoo wa Bani Hashim, ukoo ambao ulikuwa unamiliki ile Al-Kaaba.
Okay.
Yaani Al-Kaaba yote ilikuwa chini ya kina Muhammad. Babu yake Mtume Abdul Muttalib na Hashim ndio walikuwa wenye Al-Kaaba. Yaani zile ibada za pale Maka, mambo ya watu wakija kuhiji, walikuwa wanaendesha babu zake Muhammad. Kwa lugha nyingine ni kwamba Muhammad ni mtoto wa viongozi.
Okay.
Yaani kama ni ukoo, ni ukoo wa kikuhani. Ukoo wa Bani Hashim ambao Makureishi wenyewe walikuwa wanaamini kwamba ni ukoo bora miongoni mwa zile koo za Makureishi, pamoja na ukoo wa Bani Umayya ambao ni ukoo wa Abu Sufiani. Ndio koo mbili ambazo zilikuwa zinashindana, ukoo wa Bani Umayya na ukoo wa mtume wa Bani Hashim. Lakini mwisho wa siku Bani Hashim wakashinda, na hawa husema kwamba tulishindana tukatoka draw. Walialika wageni na sisi tukaalika wageni, wakafanya ukarimu na sisi tukafanya ukarimu. Kila kitu tuliposhindana nao wamefanya, lakini ghafla wenzetu wamepata mtume.
Okay.
Wametuzidi. Kwa hapa wametupiga bao, kwa lugha nyingine tukisema wametupiga bao. Sasa kwa hiyo Muhammad, yani utukufu wa Makureshi ni baada ya Muhammad. Kwa hiyo anaulizwa Hirkal, anauliza nasaba yake ikoje kwenu, anasema mwenye nasaba bora miongoni mwetu kutuzidi sisi. Hirkal akamuuliza, je, kabla yake kuna yote katika mababu zake aliwahi kudai ufalme? Sikiliza vizuri.
Okay.
Katika yeye huyo Muhammad, katika nasaba yake, katika ukoo wake, kuna yeyote aliwahi kudai ufalme? Huyu mtawala wa Kiroma anaulizia ufalme, azungumzii utume.
Ndio.
Kwa nini Uislamu na kwa Muhammad kuna kofia mbili? Kuna kofia ya ufalme ambayo ni ya utawala na kofia ya dini ya utume. Ndio maana Muhammad alikuwa na magavana.
Okay.
Kwa hiyo mbele ya watu wengine, ya watawala wengine, wanamuona Muhammad kama ni mfalme, ni mtawala. Ndio maana mwanamke wa Kiyahudi yule Bi Sofia binti Huyei ambaye alikuwa na alama usoni mwake, alipigwa na mume wake. Aliota ndoto mwezi umemwangukia mikononi mwake, akaukumbatia, akamwambia mumewe ambaye ni Myahudi, Wayahudi wataalamu.
Ndio.
Akasema nimeona mwezi umeporomoka kutoka mbinguni ukaja kwenye mikono yangu nikaukumbatia. Akasema huyo ni Muhammad.
Okay.
Unataka akuoe? Akampiga mpaka akamharibu sehemu ya uso huyu mwanamke anaitwa Sofia binti Huyei. Alikuwa mwanamke kisu cha maana. Hata baada ya Waislamu kuteka ile eneo la Bani Quraiza, maswahaba walimkimbia yule mwanamke, alikuwa anamuogopa kutaka kumuoa.
Okay.
Wanamuogopa. Na yule mwanamke akasema katika nyinyi hakuna mmoja hata mmoja anaweza kunioa mimi.
Okay.
Kama ni kuolewa nitaolewa na huyo bosi wenu ambaye ni Mtume Muhammad. Mtume alimuoa huyu mwanamke wa Kiyahudi. Alikuwa ni mwanamke mrembo sana. Na alipoolewa hata Bibi Aisha alikasirika. Unajua katika wake za Mtume mke mdogo ni Bibi Aisha, alikuwa mzuri.
Okay.
Mwanamke mashallah, mzuri, mdogo. Na Mtume hata alipokuwa anamsifu Bi Khadija, Bi Aisha alikuwa anakasirika, mimi mwanamke wako ndo mwanamke mdogo, mrembo mashallah. Kwa nini sasa unamsifu Bi Khadija? Mtume akasema huyu ndo mke wangu wa kwanza na amenizalia watoto wengi, na huyu Bi Khadija alijitolea sana kwa ajili ya Mungu.
Okay.
Kwa hiyo Mtume alipomuoa huyu Bibi Safia binti Huyei, Bi Aisha alipaniki, mwanamke wa Kiyahudi alikuwa chuma cha maana hicho. Mtume alimuoa. Lakini ule kiongozi wa Kiyahudi, ule chifu alimwambia unataka kuolewa na huyu mfalme wa Madina. Kwa hiyo macho katika unabii Ya wale wataalamu wa Kiyahudi wa Kiroma walikuwa wanamuona Muhammad kama mfalme. Ndio maana tunasema mfalme wa Mungu huo. Kwa hiyo Hirkale akamuuliza sasa, je, katika babu zake kuna mmoja yoyote aliyekudai ufalme? Akasema hapana. Hirkale akauliza, wanaomfuata ni wakubwa au wanyonge? Yaani wafuasi wake ni wale viongozi wakubwa wakubwa au wanyonge?
Ndio.
Abi Sufyan akasema wanyonge wengi ndio wanaomfuata. Hii ina maana gani? Manabii hufuatwa na wafuasi wanyonge kwanza, kama Yesu, wanafunzi wake wakina Mathayo, wakina Luka, sio wakina nani, walikuwa wengine ni wavuvi wa samaki, wengine maseremala kama akina Mathayo na wengine.
Okay.
Wakina Petro walikuwa hawana hela, ndio wafuasi wa Yesu.
Sawa sawa.
Lakini ukisoma Biblia inasema hata wapo miongoni mwengi mwa wakuu ambao walimkiri Yesu, lakini waliogopa kumfuata Yesu kwa kuogopa nini? Wakuu wa makuhani.
Okay.
Kwa hiyo mitume wengi hufuatwa na watu maskini wanyonge. Ndio Abu Hirkale anamuuliza huyo mtawala wa Byzantine huyo, wanaomfuata ni watu wakubwa, yani matajiri au wanyonge? Abu Sufyan akasema wanyonge wengi ndio wanaomfuata. Swali lingine akamuuliza, idadi yao inaongezeka au inapungua? Au wafuasi wa Muhammad idadi yao inaongezeka au inapungua? Abu Sufyan akasema inaongezeka. Akamuuliza, je, kuna anayerudi nyuma baada ya kuingia katika dini yake kwa kuichukia?
Okay.
Yaani hapa ndio uelewe vizuri, ni vigumu sana mtu ambaye ana itikadi ya Kiislamu kubadilika, ilikuwa ni ngumu sana.
Ndio. Okay.
Na ndio maana hata leo wewe kama unataka uliamini hivyo, nenda Zanzibar umfanye Mzanzibari kuwa Mkristo kama inawezekana.
Okay.
Sehemu ambayo Uislamu ushaingia ukaota mizizi. Lakini ukienda Moshi huko Mbeya, watu ambao dini hawana, hawajasoma vizuri, watakuwa Wakristo tu, ukiwahubiria unawapata.
Okay.
Ukienda kwa Wasukuma huko, ukienda sijui Upareni huko, ukienda wapi, ukiwahubiria utapata watu, kwa sababu dini haijaota mizizi.
So anasemaga shida kubwa ni kwamba ikitokea umerudi katika dini, aidha kuna kuuawa hivyo, kutengwa na familia. Kwa hiyo vitu vingi vingi hivyo ndio vinasababishaga mtu akishakuwa Muislamu akisema anatoka, hana uhuru, tofauti na Mkristo anaweza akatoka kwenye dini yake ya Kikristo na familia yake isimfanye chochote.
Ndio ni kweli, lakini kwa nchi kama hii ambayo ina uhuru, hata mtu akiacha Uislamu hakuna mtu atakayemuua. Hiyo sheria ni kwa nchi ya Kiislamu.
Nazungumzia hata katika tu yani ile kijamii kwamba familia ndio ni Tanzania, kuna sheria, hatuwezi kukua tutafungwa. Lakini uhuru wa mtu katika ile familia wa Kiislamu kwenda kuwa Mkristo akabaki sehemu ya ile familia na akiwa na uhuru wake ni tofauti na labda Mkristo akiamua awe Muislamu, hata akirudi kwenye familia yake hakuna ambaye atamshangaa sana, hayupo.
Yaani Uislamu umeweka sheria kali kuhusu mtu aliyeacha Uislamu.
Okay.
Unajua sheria ya Kiislamu kuhusu mtu aliyeacha Uislamu, hata mirathi ya umrithi baba yako.
Ndio hiyo sasa kwamba mtu anatengwa mpaka yani na ile ukoo kiukoo anakuwa kama ametolewa.
Mpaka urithi hakuna. Yaani ukiacha Uislamu, baba yako Muislamu, ukiwa Mkristo uruhusiwi kumrithi, amrithiani. Wewe dini ni sehemu ya kizuizi.
Okay.
Kwa hiyo Uislamu umeweka sheria ngumu mtu anapoacha Uislamu kwamba anadhibitiwa. Na sheria ya Kiislamu, kama nchi inatawaliwa Kiislamu, mtu akiritadi watu wanamshughulikia vizuri sana.
Sasa.
Anaenda kwa kadhi, anaambiwa rejea katika Uislamu, akikataa ataweza hata akafungwa, wakamweka ndani.
Sasa.
Watamrejesha katika Uislamu. Ila Wakristo nao inategemea na Mkristo gani. Unajua kuna Ukristo mwingine mtu akifikia uwezo ukiwa Muislamu unauawa ujue. Kwa mfano sasa hivi tuwe wa kweli.
Okay. Ndio.
Kwa mfano askofu labda jimbo kuu la Dar es Salaam awe Muislamu, atangaze sasa hivi mimi nimekuwa Muislamu.
Muislamu.
Naona bwana, nimeona kuna askofu mmoja alikuwa anaswali swala Baba yetu mbinguni, kama umeangalia kwenye mtandao, anasoma, anajua Kiarabu vizuri na amesoma Uislamu yule tuseme.
Kwa Kiarabu. Ndio. Ndio.
Ili kwa mfano wewe Muislamu sasa tangaze mimi bwana nishakuwa shehe na Ukristo uongo. Wakristo wangapi watakayemfuata?
Wanakuwa wengi.
Yule akiwa Muislamu anamuua.
Okay. Sijui, lakini sioni kama ni rahisi sana kwa sababu sioni kama kuna sehemu ya dini ambayo itamlazimisha yeye aendelee kuwa Mkristo kama yeye ataamua kwamba mimi nakuwa Muislamu. Sijui, lakini basi hata kama wataamua ile kibinadamu, hawatasema hata kwamba tumefanya haya kwa sababu ya Mungu. Na wala hata wao wauaje hawatasema kwa kufanya hivi tunabarikiwa na Mungu.
Ni kweli. Na hilo ukitaka kuelewa vizuri, zile tawala ambazo ziko serious na Waislamu wako kwenye userious huo hazikubali.
Ndio.
Yaani mfano wake ni sawasawa yule Princess Diana ambaye alikuwa katika familia ya kifalme wa Uingereza.
Ndio. Ndio.
Alipata mwanamume wa Kiislamu anaitwa Dodi, yule Faid Dodi sijui.
Ndio.
Sasa yule Princess Diana kwa sababu alishachana na mume wake, yule mwanamke ni katika wa ukoo wa kifalme, akapata mwanamume wa Kiislamu.
Ndio. Okay.
Na yule mwanamume wa Kiislamu akataka kumuoa.
Okay.
Sasa kitendo kile cha kutaka kuolewa na Muislamu, ina maana akizaliwa mtoto, sina maana Waislamu washaingia katika ile royal family.
Ndio.
Walimuua yule mwanamke wakitumia Mossad.
Ehe, ndio maana nasema hata mauaji yanakuwa ni hayo ya kimya kimya, sio yale ya kuonyesha kwamba hivi a. Kama yanafanyika yanafanyika, lakini ya kimya kimya na ni ya kibinadamu zaidi, sio kwa sababu ya Mungu.
Hata Kiislamu ukiritadi wanakupeleka mahakamani.
Okay.
Sio kwamba mauaji ya kiholela sio barabarani hivyo wataenda kukunguta nani, hamna kitu kama hicho. Na hapo wengi wanaritadi tu, hata Arabuni sasa kuna wengine wanakuwa Wakristo.
Sasa.
Kwa ulimwengu wa sasa hivi nafikiri hilo wengi wanalifanya.
Sasa.
Sasa akamuuliza. Ehe, akamwambia je, kuna aliyerudi nyuma baada ya kuingia katika dini yake? Akasema hapana. Wengi wa Kiislamu hawatoki kirahisi. Akamwambia je, mmewahi kumtuhumu kwa uongo kabla ya haya? Yaani amewahi kuwa muongo kabla ya kudai ni mtume? Wakasema hapana. Hirkali akasema je, huwa anavunja ahadi?
Okay.
Abu Sufyan akasema hapana, isipokuwa sasa tuna mkataba naye, hatujui atafanya nini ndani yake.
Okay.
Walikuwa na mkataba ule wa Hudaybiyah tayari ushafanya. Sawa, wakasema tujue kama baada ya mkataba huu atavunja, lakini tangia hapo hajawahi kuvunja ahadi. Na mtume ilikuwa yani hata ukimpa amana pesa yako, mpaka mtume anakimbia Maka anakwenda Madina, alimwacha Ali arejeshe amana kwa watu.
Ndio.
Alikuwa avunji amana wala alikuwa avunji ahadi. Abu Sufyan alisema hili ndio jambo pekee aliloweza kusema kwa namna ya kumkosoa, yani la kuvunja mkataba. Anasema ndio jambo pekee tu angeweza kumwangusha Muhammad jumba bovu, kusema kwa kumkosoa. Hirkali akauliza, je, amekuwa akiwaamrisha nini huyo Muhammad?
Okay.
Akasema Abu Sufyan, ametuamrisha kumwabudu Allah peke yake, tusimshirikishe na chochote, tuache yale waliokuwa nao wakiabudu mababu zetu, tuswali, tuseme ukweli, tuwe waadilifu na tuunge ujamaa. Baada ya kusikia majibu hayo, Hirkali akasema, kwa maana kama unavyosema ni kweli, basi huyu ni nabii. Huyu ni mtawala wa Byzantine.
Okay.
Na hichi kisa kiko kwenye Sahihi Muslim.
Okay. Sawa sawa.
Kahoji alivyohoji akasema basi kwa maneno haya huyu ni nabii. Nilijua kwamba atatokea, lakini sikudhani atakuwa kutoka kwenu.
Okay.
Yaani wa Makureishi, Waarabu wa Kikureishi.
Sawa.
Nilijua huyo nabii angetokea, lakini sikujua kama angetokea kwenu. Kama ningeweza kufika kwake, ningejitahidi kukutana naye. Kipindi hicho Herikali yuko Jerusalem.
Okay.
Na kama ningekuwa mbele yake, ningefanya kazi hata ya kumuosha miguu yake. Sikiza vizuri, huyu ni mtawala anasema huyo Muhammad huyo ningekutana naye, mimi ningefanya kazi ya kuosha miguu yake.
Okay.
Kisha Hirkali akasoma barua, akapewa barua sasa ile ambayo mtume amemwandikia ule Hirkali mtawala wa Byzantine.
Ndio.
Barua yenyewe inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, kutoka kwa Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu kwenda kwa Hirkali mfalme wa Roma, mtawala wa Rumi. Silimu usalimike. Mungu atakupa ujira mara mbili, ujira wa kumfuata Yesu na ujira wa kuniamini mimi Muhammad.
Sawa sawa.
Inasemekana yule mfalme alipofika Constantinople aliita baraza lake, akawaambia, jamani, kwa maneno niliyoongea na yule bwana, mimi naona huu ndio ukweli. Wafuasi wake wakamwambia, hatutaki kusikia kitu kama hicho.
Okay.
Sisi ni Waroma, hapa kazi ya vita iendelee. Basi habari ile ikawa imeishia pale. Kwa nini nimesema hivi na nimeleta kisa hichi?
Ndio.
Nimeleta kisa hichi kwa sababu nilikuwa nataka nikuonyeshe ni jinsi gani kwamba Muhammad alivyokuwa anapambana kuleta utawala wa Mungu, lakini kadhalika pamoja na ushindi wake haimaanishi kwamba dola zile za Roma au dola za Kiajemi ambazo za Wairani wa zamani au Wagiriki zitakuwa zimekufa moja kwa moja, zitaendelea kuwepo, lakini ahadi ya Mungu iko pale pale. Sasa nitaka nisome aya moja kwenye Ufunuo nimalizie kwa siku ya leo, ambapo ndani ya aya hii Ufunuo 17 anzia mstari wa kwanza, anaonekana mwanamke ambaye amempanda mnyama. Mnyama huyu ambao tumeona zama za Yohana wa Zebedayo ni utawala wa Roma. Na je, mwanamke huyu nani? Nisome Ufunuo wa Yohana 17 mstari wa kwanza. Tunazungumzia hii ufalme wa Mungu na utawala na dola hii ya utawala wa jiwe. Twende katika Ufunuo 17:1, inasemaje?
Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye yale mabakuli saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonesha Hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambayo wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wameleweshwa kwa mvinyo ya uasherati wake.
Naam. Naam.
Akanichukua katika roho hadi jangwani, nikaona mwanamke akiwa ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya kukufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Naam. Aha. Ndio. Naam.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo za rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Aha. Aha. Subiri kwanza. Hii aya Wasabato wanayetafsiri hivi.
Ndiyo.
Huyu mnyama mwekundu ni utawala wa Roma ambao ulimwaga damu bila hatia, damu za manabii, damu za mitume.
Okay.
Lakini wanasema huyu mwanamke aliyempanda mnyama mwenye kikombe cha dhahabu, huu ni utawala wa Roma, wa kanisa la Kikatoliki.
Ndiyo. Okay.
Shafahamu? Kwa sababu wao hufasiri kwamba mwanamke katika Biblia ni kanisa.
Okay.
Kwa sababu katika aya zingine wanasema akaniita katika ule mji akaniambia huyu ndo bibi harusi, yule mke wa mwana nini? Mwana kondoo. Kwa hiyo mke wa mwana kondoo mara nyingi kibiblia hutafsiri kwamba ni kanisa, ni utawala wa kanisa. Kwa hiyo wao huzungumza kwamba kanisa lilimpanda mnyama wa Roma. Kuna wakati fulani kanisa lilikuwa linaendesha utawala au lina ushawishi katika Ulaya. Huyu mwanamke alikuwa na kikombe cha dhahabu na majina ya makufuru, na ndio ugomvi mkubwa leo uliopo baina ya Wasabato na watu wa Utatu,
Okay. Okay.
kwamba watu wa Utatu hufasiriwa kwamba wao ndio huyu mwanamke ambaye yeye ndio kanisa, ambaye yeye huyu ni mwasherati, ambaye dunia nzima imejazwa nini? Machukizo na majina ya makufuru. Wanawatupia Wakatoliki kwamba wao ndio nani? Ndio huyu mwanamke.
Okay.
Ehe, sijui Wasabato wanakaa upande gani au wao wanatetea kitu gani katika ufalme wa Mungu? Wao wako wapi?
Okay.
Wako kwa mnyama? Wako kwa mwanamke ambaye anasema ni kanisa Katoliki? Au wako kwa Waislamu?
Okay.
Kama wanazungumzia Kingdom of Heaven wanaikubali, je, wanazungumzia katika engo ipi? Tunataka tuone. Malizia hicho kipengele, kuna sehemu muhimu nataka nimalizie hapo ili baadaye nikija katika mada nyingine nianzie hapo. Ehe.
Sawa. Mstari wa 6 anasema, wa 5, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Naam. Naam. Ehe. Katika kipaji cha uso wake kulikuwa kuna jina la siri.
Okay.
Sasa limeandikwa Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kuhusu kuwa na maandishi katika kipaji cha uso, Waislamu pia wamzungumzia Masihi Dajjal
Okay.
kwamba yeye atakuwa na jina la siri limeandikwa kafiri katika paji lake la uso. Sasa hatujui kwamba Dajjal yeye atakuwa anatokana na huyu mwanamke ambaye amempanda mnyama. Kwa hiyo kimsingi, malizia hapo chini kidogo.
Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu, nami nilipomwona nikastaajabu sana.
Yohana akastaajabu sana juu ya huyu mwanamke ambaye kampanda mnyama.
Okay.
Na mnyama huyu tumesema ni utawala wa Kiroma, ni mnyama wa nne huyu.
Ndio.
Huyu ni mnyama. Maana kuna mnyama na utawala wa jiwe. Sasa nataka nimalizie hapa sasa leo kwenye kipande cha huyu mwanamke.
Ndio.
Kwa hiyo utakapokuja nitaendelezea hapo.
Sawa sawa.
Maana hiyo ndoto imetafsiri vizuri sana chini mpaka zile pembe 10, vichwa yote imeeleza.
Sawa sawa.
Nini maana ya pembe 10, nini maana ya vichwa, imetafsiri vizuri tu huko chini. Na mwisho huyu mnyama atakuja kupigwa na atateketezwa. Na tuliona, na labda nikutangulieni mbele mjue, huyu mnyama alikuwa ni mji wa Roma
Okay.
ambao ulitawala. Mtakavyotafsiri huko mbele mtaona vizuri, ambao kuna siri kubwa ndani yake. Lakini bado Roma ilibaki, yule mnyama mwekundu sana alibaki, ambaye huyu bado hakuondoka mpaka alipokuja kupambana na watawala wa Ottoman mwaka 1453. Kwa hiyo kwa leo nisimame hapa. Kwa wale wenye kufuatilia mada ya jiwe bado inaendelea katika vipengele vingi, tukichambua na tukueleza, je, huu utawala wa jiwe ni utawala gani? Tumesema ni utawala ambao Mungu wa mbinguni atausimamisha siku za wafalme wao, na utawala ambao hakuna yeyote atakayeweza kuuondosha. Ndio maana leo dini ya Mungu inashindwa, inakuja, wanajipanga tena. Waisraeli walipigwa Misri miaka 400 wanacheza kichapo, Mungu akawatoa akawaleta Kanaani, wakasimamisha wafalme wao zama za Nabii Daudi.
Wakachezea tena, wakarudi zama za Yesu. Na Waislamu kadhalika watasimamisha, lakini hawatatawala, baadaye watapigwa na tutarejea tena. Naam, ndio hivyo ilivyo. Wazungu walitaidi kuvunja dola ya Kiislamu ya Ottomani, lakini kama tulivyosoma hadithi iliyopita, kila baada ya miaka 100 Mungu huleta watu wa kusimamisha Uislamu tena. Naam, miaka 100 imeisha sasa hivi. Kuanzia mwaka 1924 mpaka sasa hivi miaka 100 imekamilika, Jamhuri ya Kiislamu imesimama, na sasa hivi sasa kuna muungano mpya wa nchi za Kiislamu ambazo ni Uturuki, Saudi Arabia, Qatar, Pakistani na Misri, ambao wanatengeneza alliance mpya ya madhehebu ya Kisuni ili kujirejesha utawala wa Mungu kwa nguvu zote. Na Irani anawaalika, anasema sasa hivi ni wakati mwafaka.
Sawa sawa.
Nyie Waislamu wote tuungane bila kujali madhehebu. Na hakuna mtu anatuelewa isipokuwa ni Myahudi. Marekani haelewi mchezo huu. Wala mtu mwingine mbugira mbugira hawezi kuelewa. Wayahudi wanaelewa kinachoendelea. Ndio maana wanasema hawa Waislamu wa madhehebu ya Shia na Waislamu wa madhehebu wale wale, mimi nitatembezea mkongoto, kwa sababu hawa wote wanakuja kusimika dola yao kubwa, ambayo dola hii ikisimama, ndoto ya Greater Israel itakuwa imekufa. Kwa yote haya yanakwenda kusimamisha utawala huu mpaka kuja kwa Imam Mahdi na vita vya mwisho ambavyo vitapiganwa katika ardhi ya Mashariki ya Kati, ambayo Mtume amesema ni Malhamatul Kubra, itakuwa ni vita vya mwisho. Biblia imesema vinaitwa Harmagedon. Vitapiganwa kule wanakopigana Hezbollah na Israeli, kaskazini mwa Israeli, kusini mwa Israeli. Harmagedon itapiganwa pale, ambapo ni vita vya mwisho. Mtume akasema inaitwa Malhamatul Kubra, ambavyo vitaamua nani atawala ulimwengu. Kwa hiyo tukiendelea katika mada ya jiwe kwenda kuhitimisha, na tumesoma ile hadithi, Mtume anaulizwa, je, Roma gani itatekwa? Ni hii ya Konstantinia au ile ya Roma kabisa, ile ya mji mkuu wa Roma? Mtume akasema itatekwa kwanza Konstantinia, Constantinople, ambayo tayari ishatekwa. Bado bishara moja tu, Waislamu waende upande wa magharibi wakachukua maeneo yote hayo ili kusimika dola ya awamu ya tano tangia kuondoka Mtume Muhammad, ambayo hii itarejesha ukhalifa kwa 100% katika ulimwengu. Kwa hiyo kwa haya machache nisimame hapa. Kwa wale wenye maswali na wenye kuuliza, nitatoa namba za simu ni 0714 82 91 91, 0714 82 91 91. La mwisho, ombi langu lilitoa, sijafanikisha lile jambo. Tulihitaji spika mbili kwa ajili hapa msikitini, hatujapata spika mbili. Kama kuna Muislamu amejaliwa na Mungu anaweza kutudhamini spika mbili, atununulie hizo spika, atukabidhi mwenyewe kwa mikono yake spika mbili tu kwa ajili ya adhana ya msikiti nje. Atatumia namba ya simu hiyo niliyotaja hapo. Insha Allah taala. Kwa hayo machache, tuendelee kusubscribe katika chaneli hii ya Simulizi, tuendelee kupata taarifa zingine ambazo ni motomoto. Kwa hayo machache niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.